Munga. Ni wanatumia simu sika yeye. Hao watu walienda kwa Munga kwa fence wanaruka juu, wanastua bibi na watoto. Sasa hata watu wa area hiyo wanazafikiria Munga ameiba kitu na hakuna. Sasa kama angekuwa amefanya kitu, si mimi wale nikamata na wakanileta hapa na wakasema ati Ichung'wah amenistaki sababu ulisema ati ako na bibi wawili, na ni yenyewe iko yangu ilikuwa na ako nayo, mimi hata niko tayari kusema jina. Sasa Munga amefanya nini? Hawana evidence ya kutosha. Ichung'wah anasumbua watu wa Kiambu na rais aingilia hii kati. We are not ready, bado narudia, we are not ready kuimpeach Wamatangi. Tunataka tufanye kazi, tu deliver, tusaidie watu wa Kiambu. Tumechoka na hii kelele ya kila wakati. Watu wa Kiambu wameteseka ya kutosha, miaka 10 na kitu kama wanapigana na gavana. Kama gavana Wamatangi ni mbaya, wacha wananchi wa Kiambu ambayo walimchagua watamtoa na kura. But now watu wachie nafasi tufanye kazi, tu deliver kwa watu wetu wa Kiambu. Hapo ndio tuko na tutakata kama atatufunga wote. Na sasa anasema hapa, na hii ni mzuri ingie kwa media, kitu ikifanya MCA yoyote kama kifo, mjue Ichung'wah ni ameua. Hiyo mkae tujue, sababu amekamata watu 7. Tujui wale watu wengine wamebaki atafanyia nini. So tunataka hata tunaomba serikali badala kufurana kusika Munga, tunataka security kila MCA. Kama mimi nafuatwa kila siku mpaka nalala juu ya miti juu ya Ichung'wah. Na hata ni mzuri watu wa Homa Bay wajue Ichung'wah ananihangaisha huku Kiambu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, pengine akiendelea hivyo, nyinyi mko na uwezo wa kuweza kuambia watu waweze kuimpeach
Yes. Kuimpeach.
Ichung'wah?
Mimi hapo nasahau. Mimi naomba sana National Assembly. Sababu hii kiburi imekuwa sana. Even Kiambu County, barabara zote za Kiambu amepeleka kule Kikuyu. Sababu ya hiyo kiti alipewa. Na hiyo kiti hakuchaguliwa na MPs. Tunaomba MPs wa Kenya watoe Ichung'wah kwa hiyo kiti. Na wakimtoa hata Ruto atakuwa na kazi rahisi. Sababu Ichung'wah anatoka Nairobi mpaka Kikuyu na ndege helicopter. Anatoka pale Nairobi mpaka Thika na ndege, wakati walikuwa naenda kuua ule kijana risasi na ndege. Inamaanisha Ichung'wah ameiba pesa ya kutosha. Na sasa tunataka atoke, awache mwingine afanye. Na tunaomba hiyo wapeleke motion wa impeach Ichung'wah, na ndio hata sisi kama watu wa Azimio tutaingia wote kwa Ruto kama Ichung'wah ametoka. Asanteni sana.
Mama.